Mtazamaji, na kwingineko ni kwamba hali ya huzuni imetanda katika kijiji cha Naserian katika kaunti ndogo ya Kajiado Mashariki baada ya taarifa za kifo cha afisa wa polisi aliyeuawa kwa kupigwa risasi akiwa kazini nchini Haiti kupokelewa. Samuel Kaitwai wa umri wa miaka 28 aliuawa kwa kupigwa risasi akiwa kazini nchini Haiti, ambako maafisa wa polisi wametumwa kutekeleza majukumu ya kukabiliana na magaidi. Habari hizo zilifikishwa kijijini hapo Jumatatu asubuhi na maafisa wenza na kuacha jamii nzima katika mshangao. Kaitwai ambaye ni mlezi pekee wa familia yake alielezwa na wapendwa wake kuwa ni mtu wa kutegemewa na mchapakazi. Kifo chake cha ghafla kimeiacha familia yake na huzuni. Amewacha mjane wa umri wa miaka 23 na watoto wawili wadogo. Kabla ya kutumwa Haiti, Kaitwai alihudumu katika vitengo vya doria mpakani mwa kaunti za Mandera na Wajir tangu mwaka 2021. Mazingira kuhusu kifo chake bado hayajafahamika, lakini ripoti zinaonyesha kuwa magenge yalihusika.
Yeye amefariki, nimekutana na mkaidi na nimeua yeye, na kijana ni yangu. Nimeosha watoto wawili mdogo sana.
Amekuwa busy, hakuwahi tena kupiga simu nyumbani, lakini tumekuwa tukiongea na yeye kwa message. Alikuwa tu anaulizia watoto.
Hii eneo yote imehusunika kwa sababu tumepoteza mmoja wetu, kijana wetu ambayo hajaenda kupotea. Wakati alipopata kazi hakuenda kwa mukuka, hakuenda kwa pombe, hakuenda kwa njia ingine, alishika familia.